Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, fungua nami katika kitabu cha Marko au ukipenda samani Mark, sura yake ikiwa ni ya 4, tusome mstari wa 35 hadi 41. Mark chapter 35, chapter 4 verse 35 to verse 41. Naam, na hilo nataka kuongea kuhusiana na jambo moja ambalo najua wengi in life kuna uwezekano kwa kipindi kimoja ama kwa wakati mmoja au mwingine tunapitia mambo haya, na ndiposa basi nataka niweke utangulizi tu, labda taendeleza hapo kesho kama muda utaruhusu tumalizie leo, lakini wacha tu tapata kuendeleza. Lakini basi niruhusu acha tusome andiko hili kwanza ndio pate kunielewa vizuri tunapozidi kwa pamoja. Naam, Marko sura 4 mstari wa 35 kuendelea, Biblia inasema kwamba jioni siku hiyo hiyo Yesu Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tuvuke ziwa twende ng'ambo. Na nataka uelewe pale vizuri kwamba wanaenda ng'ambo ipi? Unakumbuka kule ng'ambo ambako walienda ndio wakutana na yule mtu ambaye alikuwa na akili mbaya, yule ambaye alikuwa na akili tahira. Kwa hivyo naam, wacha pate kuendelea pale, upate kuelewa vizuri. Naam, mstari huo, tuvuke ziwa twende ng'ambo. Basi wakauacha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu katika mashua alimokuwa. Palikuwapo pia mashua nyingine hapo. Basi dhoruba kali ikaanza kuvuma, mawimbi yakaipiga ile mashua hata ikaanza kujaa maji. Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua, amelala juu ya mto. Basi wanafunzi wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, je, hujali kwamba sisi tunaangamia? Basi akaamka, akaukemea ule upepo na kuyaamurisha mawimbi ya ziwa, kimya, tulia. Hapo upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, mbona mnaogopa? Je, bado hamna imani? 41. Nao wakaogopa sana, wakawa wanaulizana, huyu ni nani basi hata upepo na mawimbi vinamtii? Yaani, unajua la kushangaza pale ni kwamba anapowaambia mbona mnaogopa, ndipo sasa anazidi kuongeza uoga zaidi. Anashindwa, ai, yaani uoga ni kwamba huyu ni mtu aina gani? Yaani mpaka upepo na mawimbi inamtii. Hai, dhoruba hii inamtii. Ye, huyu ni mtu aina gani? Wanaanza kuulizana maswali wakiwa na wanaulizana, si kwa sababu wanaulizana kwa ujasiri. In fact, nafikiria hivi, labda walikuwa wanafika mahali huyu ni mtu aina gani? Wananongonezana kwa sababu wako na uoga, wanashindwa. Kama anaweza tuliza mawimbi, dhoruba, nini ingine anaweza akafanya? What else can he do? Kwa hivyo kumaanisha kwamba ni mtu hatari. Hey, huyu si wa kawaida. Wakawa na ule uoga. Naam. Na ndiposa basi asubuhi ya leo nikawa nahisi tu kuongea kuhusu dhoruba, storms of life, dhoruba za maisha ama dhoruba ya maisha, depending. Kuna wale ambao wanakumbwa na mawimbi mengi na kadhalika, kuna wale ambao si mengi. Kwa hiyo basi ni dhoruba ya maisha. Napoangalia katika swala hili utapata kwamba tuongee kuhusu dhoruba. Dhoruba kwanza ni nini? Kwa lugha ya Kiingereza nimenakili kusema pale kwamba a storm is a violent disturbance of the atmosphere characterized by wind, thunder or lightning, etc. Kwa hiyo basi ni vitu ambavyo vinafanya hali ya kawaida inakuwa disturbed, inakuwa si kawaida tena. Vile tumezoea hali kumetulia, kunakuwa sana hali ambayo labda upepo unatokea pale, unakumbuka upepo wa kisulisuli, Unapata upepo umekuja, whirlwind, unakuja unabeba vitu, unafika mahali ama kunanyesha mvua iko na thunderstorms na kadhalika, hali inakuwa si kawaida. Na nikumbusha miaka zaidi ya 10 tukitoka kwenda kwa harusi ya kolego wangu mmoja anaitwa Elena, alifanyia harusi kule Nandi, na tukitoka tukienda, wakati tumetoka jioni tunaenda, alafu mvua ikaanza kunyesha. Mvua ikanyesha, niko nakumbuka nilikuwa beba mwenzangu Ben na wengineo, wengine wako hapa, na tukafika mahala ambapo tuko Waiyaki Way, kuna nyesha vibaya mpaka mwenzangu ananiambia mimi sioni kitu. Unajua saa hizo ilikuwa jioni sana, usiku around saa 2 hivi usiku, saa 1 saa 2 usiku, na giza na kuna nyesha ile mvua mob, maji yamejaa kwa barabara, hujui barabara inaanzia wapi inaishia wapi. Na mpaka mwenzangu ananiambia mimi sioni kitu.
Tuweke gari kando ya barabara. Nikamwambia shida ni hata sijui penye barabara inaishia. Na tukiweka kando ya barabara, kama sisi hatuoni barabara vizuri, wale wenye wanakuja hawataona vizuri, wanaweza kuja kutugongea kando. So ni heri tukazane tu, twende polepole. Of course tulikuwa tunaenda polepole. Tulienda pole, Mungu alitusaidia, tukaenda polepole, tulifika salama. Lakini najaribu kuelewa tu, that is one of the disturbances za hali vile ambavyo haifai kuwa kama kawaida. Na napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, katika swala hili tukaona kwamba swala hili la mawimbi ama storms of life ambazo hupata watu wengi, na ndiposa basi nikawa nahisi tu kuongea kuhusu madhara ya dhoruba. Madhara yake ni yapi? Naam, kuna storms zinapokuja maishani, na storms ziko katika hali nyingi. Tunapoongea kuhusu labda storms, kawaida unasema kwamba ni ya disturbance of the atmosphere, na katika maisha yetu ni kwamba ni kitu ambacho ni hali ambayo inakuja kuzuia kukaa kwetu kuzuri katika maisha yetu, iwe ni katika masuala ya kifedha, masuala ya huduma, au vile vile pia masuala ya kiafya, hata kindoa. Kwa hivyo unapoangalia pale kuna aina aina ya madhara yanayotokana na hii dhoruba ama ukipenda storms. Ya kwanza ni storms of vision. Vision ni kwamba wakati huu tulipokuwa pale sikuwa naweza ona mbele vizuri. Nakumbuka mwenzangu akiniambia, hey, hata mimi sioni chochote. So mimi nakazana, kile mnang'ang'ana kuangalia ni laini ya kando inafika wapi. So nihakikishe niko kwa laini ya kwangu. Kwa hiyo nang'ang'ana tu, lakini tunasonga polepole. Maana maji yamejaa barabara, tuko kwa maji yanapita, mvua bado inanyesha, inabidi nichape wiper ndio zichape maji haraka haraka, na kuna mwagika mvua. Naam, ndipo sababu tunapata kwamba nyakati za mvua ajali nyingi hutokea kwa sababu storms affect vision. Unakosa kuona vizuri, huwezi ona mbali vile ambavyo inahitajika kuona. Ukiangalia kuhusu ndege wakati kunanyesha sana, wakati yule pilot hawezi ona vizuri, ina affect vision yake, na kwa sababu ina affect vision yake hawezi ona vizuri. Kwa hivyo utapata kwamba imezuia yeye kuona mbele vizuri, inabidi ndege isitue. Kuna ndege ishaikuja, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasafiri akienda Kisumu, wakifika Kisumu akapata kunanyesha zaidi, pilot akajaribu kuzunguka ndio kuipungue, ikabidi awarudishe Nairobi. Wakarudi Nairobi, of course walibadilishiwa saa ya ndege ya kusafiri, wakaenda the following day, lakini akasema sitaki kurisk. Na kweli ni heri asitue kuliko kutua alafu kusababisha ajali. Kwa hivyo storms affect vision. Na jambo la pili ambapo mengine taendeleza hapo kesho ni kwamba storms affect visibility. Kwa hivyo jambo la kwanza ina affect kile ambacho unaweza ona, kwenda kule ambako unaenda ni vigumu, na pia inakuzuia. Storms za kufanya usionekane. Ukiwa kwa storms, hata ukishout ukiwa ndani, tuseme kwa gari, tungeshout ukiwa kwa gari pale, hakuna mtu angetusikia, maana tumefunga madirisha, hataki kunyeshewa. Na vile vile pia kuna storms, watu wengine wamejifungia kule, wamejifungia. Kwa hivyo hakuna mtu wa kunisaidia, singeonwa. Nikiinua mkono sitaonwa. Kwa hivyo ukiwa kwenye meli kuna storms, ukipiga uko peke yako. Maana naamini kwamba hata hao wenzetu ambao walikuwa kwenye maji hawakuwa peke yao, kulikuwa na meli zingine na kadhalika, lakini wakati storms zilipoanza wengine hawakuonekana, maana hawakuwa wanawaona. Inamaanisha nini katika maisha ya kiasili? Kwamba ukiwa katika storms za maisha utafika wakati ambapo hata yule mtu ambaye angekusaidia, una mtu kwa serikali ambaye angesema huyu mtu acha tumpatie kazi. Una mtu ambaye unamjua ambaye ni anko yako, angesema huyu kijana mlipie karo ya shule. Una mtu ambaye angekusaidia, lakini kwa sababu ya mawimbi hayo yanazuia hawa watu wakuoni. Unashindwa, hawa watu wamenikataa, hawa watu wamenichukia. Si kwamba wamekuchukia, ni storms tu zimezuia, zinazuia wasikuone. Ndipo sababu zinasema visibility, huonekani. Unaimba, kuna mtu anakutambua. Unahubiri, hakuna anayekutambua. Unafanya kila ambacho kazi unafanya, hata mdosi wako hakutambui kwa sababu ya mawimbi. Si Mungu atusaidie kwamba atushindanie kama alivyoshinda, nasi pia tupe ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Maana ndiyo mawimbi yapo, lakini tunaye Kristo ambaye ni zaidi ya vyote. Kwa hivyo anaweza akatushindania katika hali zote kwa jina la Yesu Kristo. Taendeleza, kuna vipengee vingine kama vitatu vinne nitakuwa naendeleza pale tupate kujua madhara ya storms. Na labda uko pale unashindwa, nitafanyaje? Mimi sioni, nimejaribu kufanya kila niwezalo, yaani mpaka unasaidia wewe, unajaribu kuwapigia simu ndio wakukumbuke, hawakumbuki. Uko katikati ya storms. Ni Mungu tu tumtazamie, maana hawa kilipoumana walimwendea Yesu, akamwambia Yesu, hapa tusaidie, na Yesu akaingilia kati. Huenda labda uko mahala pale, mtazamie tu Yesu, atakuokoa, atakuwezesha. Usikate tamaa. Storms of life, Dhoruba za maisha, Mungu atakushindania kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tuendeleze hapo kesho, pana majaliwa. Mungu awe nawe. Baba, twakushukuru, tusaidie tuyashinde na tushinde dhoruba zote za maisha kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Amen. Shalom and God bless you.
Hossanamacheo.
Naam, bila shaka nashukuru kuzidi kuwa pamoja nawe mpendwa msikilizaji. Mungu akutende wema. Labda popote pale ulipo kuna mambo ambayo unapitia, kuna hali ambazo unapitia, na hisi kuambia kwamba usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe, anakuwazia mema, ana makusudi mema nawe. Hivyo katika yote usikate tamaa, mtumainie na atakutenda wema. Tuongea kuhusiana na storms of life. Maybe uko katikati ya mawimbi, uko katikati ya dhoruba, mambo yamekuwa si mambo. Kama vile tumeongea kuhusu kipengee cha pili kwamba storms affect your visibility. Umejaribu kile uwezalo, umetuma na barua kote kokote, umejitahidi, umeongea na marafiki, umefanya kile uwezalo, lakini nothing seems to work out well. Give up not. God has a plan for you. Yes, watu pitia, in life there are storms that we go through, but licha hayo yote, we have a God who has made us more than conquerors in Christ Jesus. Usikate tamaa. Na hisi kujuza asubuhi ya leo, usikate tamaa. Licha mawimbi hayo, licha ya dhoruba unayopitia kwa ndoa yako, kwa masuala ya kifedha, ni madeni tu kila kona, kwa masuala ya kikazi umechukiwa bila sababu, kwa masuala ya kindoa kuna issues na mke wako na mme wako. Na tunaye Mungu, ana uwezo wote. Hawa walipofika mahali kimeumana, to cut the long story short pale ni kwamba walimwendea Yesu hata kama alikuwa amelala kwenye mto pale, wakamwambia, hey, walala nasi tuangamia, haujali, hautuhurumii kwamba tunaangamia hapa. Akasimama na akatuliza dhoruba. Wacha Bwana akatulize dhoruba maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tuendeleze hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Amen. Iwapo ungependa kusemezana nami pale, ungependa tuombe pamoja, labda uko katikati ya hizo storms, bila shaka my personal mobile number ni 0722 174 na nini tena nakupa ya studio. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Ni mazoea tu 0722 24 39 49. Na kwa Kiswahili, kwa wale ambao ni Waswahili, 0722 24 39 49. Unaweza tuma pale ujumbe wako, WhatsApp iko sawa, unaweza semezana nami pale, wahitaji tuombe pamoja, labda uko katika dhoruba imekusonga. Najua Bwana anaenda kushindania kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usikate tamaa katika dhoruba hiyo, usikate tamaa, Bwana anaenda kushindania. Kwa hivyo semezana nami pale, waweza pia kuwa baraka kwangu, nitie moyo pia, it is allowed. Mungu akutende wema, vile Mungu anavyokuelekeza ni sawa. Ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Vile vile pia napomalizia pale, kumbuka usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi, narudia tena, rahisi tu, haita waste time yako, just click kwa neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, which is not a must. Utaambiwa, yani not a must uambiwe, lakini ukiambiwa basi ujue Google account yako haiko active katika hii gadget ambayo unatumia. Kwa hivyo ukiambia sign in, hapo ndio unaandika tu una sign in na Gmail account yako. Hizi zingine zote ukienda kwa alama ya kengele, click tu hapo, inamaanisha wakati taka upload chochote unakuwa notified, inaitwa notification bell. Vile vile kuna thumbs up, alama hivi ya dole, inamaanisha like, just click hapo. Na vile vile pia hapa juu kuna link, just highlight the link then paste kwa Twitter yako, kwa Facebook yako na kadhalika, ili tuhubiri injili pamoja. Na hapa chini kuna comment section, andika comment yako, kila ambacho ungependa kusemezana nami pale, kuambia kwamba kunitia moyo pia it's allowed. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na katika yote maishani of course kuna dhoruba. Hata Yesu akasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana nishaushinda Na kama vile alivyoshinda ulimwengu huu, nanyi pia mtashinda. Kwa hivyo kama vile alivyoshinda, nasi pia tunaenda kushinda dhoruba hii, storms hizi za maisha, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Vile mwalimu, nawapenda sana. Bye bye and God bless you. I love you all. Mwah.